Nimekuwa nikipokea maswali mengi sana ambayo watu wamekuwa wakiniuliza ni biashara gani nzuri ambayo mtu anaweza akaianza na ikamletea faida, au ni bidhaa gani nzuri ambayo mtu anaweza akaiuza na ikamletea faida. Naomba niwajibu kama ifuatavyo. Hakuna biashara nzuri wala hakuna biashara mbaya, wala hakuna bidhaa nzuri wala hakuna bidhaa mbaya. Jambo unalotakiwa kuzingatia kabla haujaanza kuuza kitu chochote kile, unatakiwa kwanza uanzie sokoni. Lazima uangalie watu wa eneo nililopo wanahitaji kitu gani. Kwa haraka haraka unaweza ukaniuliza labda ni kitu gani kizuri ambazo naweza nikakiuza kikaniletea faida, alafu kumbe mimi kwa mfano niko Dar es Salaam, naweza nikakwambia labda kitu ambacho unaweza ukakiuza kikakuletea faida labda ni vile vifeni vya mkononi. Alafu muda huo wewe labda unakaa Njombe kwenye baridi, unafikiri itakuwa imekusaidia? Haiwezi kukusaidia kitu chochote. Kwa sababu gani? Eneo nililopo mimi kitu wanachokihitaji ni kitu kingine kabisa. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna joto, ni tatizo. Kwa hiyo lazima uangalie kwamba eneo nililopo mimi ni kitu gani kinahitajika, kuna tatizo gani ambalo naweza nikalitatua, na hilo tatizo ambalo naweza kulitatua, hiyo ndio itakuwa bidhaa nzuri au biashara nzuri ambayo unaweza ukaifanya na ikakuletea faida. Kwa hiyo kabla haujauliza ni kitu gani kizuri naweza nikakiuza, nenda kwanza kaangalie sokoni ni tatizo gani naweza nikalitatua na watu wakanipa pesa. Na kwa haraka haraka, usipokaa kwa kutulia, usipoingia kwa umakini sokoni, unaweza ukafikiri kwamba kila kitu tayari kuna mtu anakiuza. Yaani utakapoingia sasa kuanza kufanya utafiti wa ni kitu gani kinachohitajika ili uweze kukiuza au tatizo gani lililopo ili uweze kulitatua, unaweza ukafikiri kwamba tayari kila mtu analitatua hilo tatizo, tayari kila mtu kuna kitu anakiuza ambacho ni suluhisho la hilo tatizo. Nataka nikwambie sio kweli. Kwa sababu gani? Hata kama kuna mtu tayari anauza, hata kama tayari kuna mtu anatatua tatizo, lazima kuna changamoto atakuwa nayo, lazima kuna weakness fulani, kuna mapungufu fulani atakuwa nayo. Kwa hiyo wewe utakapokuwa unafanya utafiti, lazima pia uangalie hawa watu ambao tayari wanauza hiki kitu wana mapungufu gani, ili hata mimi nitakapotaka kuja kuanza kutatua hili tatizo nikave yale mapungufu yao. Ni yale mapungufu yao ndio uwe ule utofauti wako wewe. Hii itakusaidia kuweza kuwapata wale wateja ambao walikuwa wananunua kule mwanzo na waache waje kununua kwako. Kwa sababu gani? Utakuwa umeweza kuyachukua yale mapungufu ya washindani wako na kuwa nguvu yako. Kwa hiyo lazima uangalie sokoni kitu gani kinahitajika. Ndiyo, tayari kinahitajika. Je, kuna watu ambao tayari wameshaanza kutoa huduma ya hicho kitu kinachohitajika? Tayari kuna watu wameshaanza kukiuza? Na kama ndiyo tayari wanauza, je, hawa wanaouza wana mapungufu gani, ili mimi nitakapokuja kutaka kuanza kukiuza hiki kitu ambacho watu tayari wanakiuza, niweze kuja na utofauti ambao unaweza ukanisaidia mimi kuwachukua wale wateja ambao walikuwa wa kwao na wakaja. Hata unaweza usiwe utofauti mkubwa. Yaani hata unaweza usiwe utofauti mkubwa, unaweza ukawa utofauti mdogo tu, huduma nzuri kwa wateja. Unaweza kukuta wale watu ambao wanauza hicho kitu hawana huduma yoyote ile ambayo ni nzuri kwa mteja. Na uzuri wa wateja ni kwamba utakapomhudumia mteja mzuri, ana uwezo wa kutoka mtaa mmoja akaenda mpaka mtaa wa tatu kwa sababu ya kupata huduma nzuri tu. Ndiyo, anaweza akatoka mtaa wa kwanza mpaka mtaa wa tatu kwa ajili ya kufata ile huduma nzuri. Na utakapomhudumia vizuri mteja, ndio atakuwa balozi wa wateja wengine. Kwa hiyo kabla ya kuuliza ni bidhaa gani nzuri au biashara gani nzuri naweza nikaianza kuuza, ingia kwanza sokoni, jua ni kitu gani ninaweza nikakiuza na nikapata pesa, kitu gani kinahitajika, kitu gani, kuna tatizo gani ambalo mimi naweza nikaingia nikalitatua kulingana na eneo nilipo. Usije ukasikia kwamba sehemu fulani kuna bidhaa nzuri zinaenda sana, alafu wewe ule eneo lilopo wewe ukataka uchukue bidhaa ulizozisikia kule na uje uanze kuziuza huko, utakuwa umekosea. Kwa sababu gani? Mahitaji ya watu yanatofautiana, shida za watu Zinatofautiana. Kwa hiyo angalia eneo nililopo mimi, kitu gani kinahitajika naweza nikakitatua. Asante, nadhani kufikia mpaka hapo nitakuwa nimejibu maswali ya watu wengi sana. Naitwa Rweyemamu. Ukiwa na changamoto yoyote ile kuhusiana na biashara, nipo hapa kuweza kukushauri. Usichoke kuendelea kujifunza, kwa sababu siku zote maisha ya mfanyabiashara ni kujifunza. Asante kwa kunifuatilia, uwe na muda mwema.